Leo hii tulikuwa katika ziara ya kutembelea kuangalia maendeleo ya ujenzi wa mradi hasa katika maeneo ambayo yanatakiwa yatoe maji mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa 11, mwezi wa 10 tarehe 31. Kwa ujumla maendeleo ni mazuri, pump station 4 zinaendelea, ziko katika hatua za mwisho. Umeme unawekwa tayari, unafungwa, mabomba yanalazwa. Kwa ujumla na tenki ambalo litapokea yale maji tayari limeshafunikwa juu. Na bomba litakalosambaza maji bado mita kama 450 kuweza kuunganisha kwenye mtandao wa maji ili sasa maji yaanze kutumika. Na hapa tulipo tupo kwenye mfumo wa msukumo wa maji ambayo yanatoka Mbuguni Valeska pamoja na Maji Moto. Ujenzi unaendelea katika kituo namba 3 cha kusukuma maji kama inavyoonekana hapa, nondo zimeshasukwa tayari na kazi ya kumimina zege inaendelea. Kwa mfumo mzima tunatarajia kwamba mpaka kufika katikati ya mwaka ujao kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais mwezi wa 6, maji tayari yatakuwa yameshapatikana kutoka kwenye mfumo huu wa kusukuma maji kutoka Mbuguni Valeska na kutoka Maji Moto. Nashukuru sana.
Okay, my name is Ma, the site engineer for the contractor Sinohydro. Currently, we are working hard at City Farm section, which is supplying water to the CBD part. And by the end of the month, we will have 4 pump houses be ready. And in order to facilitate the time, and the borehole pumps we bought from Europe and will be shipped here by airplane, and we are expecting them by 28th to be delivered to Dar. And for this section where we are now is our pumping station number 3, and pumping water from Maji Moto to the town again. And currently we are doing the concrete casting for the slab. We are here, we have more than 70 local employees, and the steel bars, everything, cement is purchased locally. That's all. Thank you.
Kwa kweli tumejipanga kufanya kazi ya kuwapatia maji wakazi wa Arusha, na mikakati tuliyoweka tumeweza kuigawa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ambayo tunaita critical path, kuhakikisha kwamba wakazi wa Arusha wanapata maji angalau mita cubic 24,000 kwa siku, na ili ziweze kuongeza wingi wa maji ambao kwa sasa ambao tuna supply mita za ujazo 46,000 kwa siku. Kwa maana hiyo demand ya mji wa Arusha au jiji la Arusha ni mita za ujazo 90,000. Kwa hiyo kwa sasa ili tuweze kukizi angalau kupunguza makali ya mgao wa maji kwa jiji letu la Arusha, tumeona angalau tuwe na hiyo njia ambayo tunaita critical path ya kufikia tarehe 30 mwezi huu, angalau tuangalie kwamba tunaweza tukaingiza kwenye system uwezo wa maji ya mita za ujazo 24,000. Hapa hapa tukiwa tumejipanga kwamba huu mradi mkubwa ambao unagharimia karibia bilioni 520 kufika mwaka 2020 Juni tunatakiwa tuwe tumekamilisha. Kwa hiyo katika ziara hii tumejipanga na mkuu wa mkoa kuangalia kwamba ni njia zipi tuzitumia angalau tuweze kufika kabla ya Juni tuwe tumemaliza mradi huu.
Leo tumepita kukagua mradi wa maji wa jiji la Arusha kama ambavyo serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli imeweza kugharamia kwa kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 520. Tunafahamu kwamba mradi kwa ujumla wake unatakiwa uishe mwaka 2020 mwezi wa 12. Lakini Mheshimiwa Rais wakati anaweka jiwe la msingi alitoa maelekezo kwa mamlaka ya maji ya EWUSA, kwa Wizara ya Maji pamoja na consultant na mkandarasi kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika ndani ya mwezi wa 6 kwa mwaka 2020. Lakini bado changamoto ya maji kwa jiji la Arusha ni kubwa sana. Hatuwezi kusubiri mpaka mwaka 2020 ndo maji yaanze kuingia kwenye mfumo. Tumekaa na Wizara ya Maji pamoja na Mamlaka ya Maji ya EWUSA, tumekubaliana kwamba lazima tutafute njia ya kuanzia angalau majawabu ya muda mfupi kuhakikisha kwamba maji ambayo tayari yameshapatikana kwenye visima 11 eneo la Seed Farm na kule Magereza ambayo yatatoa lita milioni 24 au cubic mita 24,000 kuhakikisha kwamba yanaanza kuingia kwenye mfumo wa maji wa jiji la Arusha. Nimepita leo kuangalia hali halisi. Nimeona Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji ya EWUSA wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri. Tulikubaliana kwamba pump house 4 ziwe zimejengwa.
Leo nimekuta zipo kwenye hatua ya juu kabisa ya uwekezaji, lakini tulikubaliana pia umeme mkubwa ufike kwenye pampu hizo house 4. Nimekuta tayari umeme umeshafika na tumeambiwa transformer 4 ziko njiani kutoka Tanalec, kiwanda ambacho kiko Arusha, na wakati wote kuanzia leo zitaanza kufungwa. Lakini pia tumepita kuangalia mabomba ambayo yanalazwa ili kutoa maji kwenye visima sasa kuingiza kwenye miundombinu ya maji katika jiji letu la Arusha. Tumeona tayari kwa kiwango kikubwa mabomba mengi yameshafikiwa kule chini, na ni imani yangu kwamba tulivyokubaliana kufika mwisho wa mwezi wa 10 mwaka huu 2019 maji yataanza kuingia kwenye jiji la Arusha. Niwaahidi wananchi wa Arusha, ahadi ya Mheshimiwa Rais iko pale pale. Wananchi watapata maji kwa kiwango cha kutosha, fedha zipo, wataalamu wa kutosha wapo, na wakati muda si mrefu watapata maji. Na tunajua kwamba changamoto ya maji ni kubwa sana kwenye jiji la Arusha, na nimepata taarifa maeneo kama ya Njiro, maeneo kama ya Moshono, maeneo kama ya huko Muriet na Telat, maeneo ya Olasiti, maeneo ya Sakina na maeneo mengi ya jiji la Arusha. Kweli kuna watu wana mpaka miezi miwili hawapati maji. Tumekubaliana hapa na kaimu mkurugenzi waende wakaangalie vizuri utaratibu wao wa kugawa maji kwa watu, ili hata kama changamoto ya maji inajitokeza kipindi hiki unatafuta solution ya kudumu, basi isiwe kwa kiwango cha miezi miwili. Asanteni sana.
Kwanza namshukuru Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa mradi unayotembeza kwa kuleta maji ili wakina mama waweze kushusha ndoo kichwani. Jambo lingine la kumshukuru, kwanza hili barabara la kufanywa barabara ya TANROADS sio la kijijini tena. Basi naomba mkuu wa mkoa, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mvua, sehemu ambazo idara ya maji au AWAZA wameziacha kuna mapengo mapengo na zimesibwa na maji. Sasa magari yakija hazionekani tena, yale mashimo yamefukiwa. Kwa hiyo muwe waangalifu sana, kwa sababu gari likisama kule linaweza kutoa madhara. Kwa hiyo ninasema niwasilize hoja hiyo kwa mkuu wa mkoa ili muweze kujua hilo. Asante sana mkuu wa mkoa.